Bwana uwape nguvu, walinde, uwaongoze na uwahifadhi mahali hawezi pata shida katika maisha yao. Tuombea chama yetu kwamba itasimama, sifa na utukufu itakuwa kwako, nalo taifa letu linabarikiwa. Tubariki na utuongoze katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Asanti sana, tunaweza keti. Mchungaji, Bwana akubariki.
Hutaki niseme jambo? Ngoja niseme jambo moja tu.
Haya, 1 minute tafadhali.
Ngoja niseme. Ninaomba tu baba yetu Rais, ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta, nimeomba lakini nimesema niseme jambo moja kwa sababu nilitumwa nikija hapa niseme mambo mawili, na nitasema ile nimetumwa ili nikimaliza niketi. Jambo la kwanza, tunashukuru sana kwa sababu tangu uondoke katika uongozi tumedanganywa sana. Haki ya Mungu tumedanganywa kabisa, mpaka tunatetemeka ni uongo. Walianza wakadanganya mama zetu kwamba Linda Mama itaendelea, vijana wakaenda kazi kuzaa, watoto wa mama wamefungiwa katika mahospitali, hakuna kulipiwa bill. Haki, tumedanganywa. Sasa mama amefungiwa hospitali bila hakuna, watu walienda kuzaa, ati Linda Mama inaendelea, ilikatwa. Watoto wakazaliwa wakaambiwa watapewa diapers za bure. Wamelewa sasa, wako na miaka 3 wameachana na diaper, hawajapata diaper hata saa hii. Tumedanganywa mambo mengi mazito sana katika taifa. Na tumefika mahali hata mimi nikiwa kiongozi wa kanisa na shida, huo uongo utafika wapi? Wazazi wetu wakadanganywa, mama zetu, watoto wetu wakadanganywa juzi kwamba wataletewa mashini ya kutengeneza chapati, wanakula githeri saa hii. Hata tunastuka kwamba huu uongo umeenda hivi sana. Sitaki kusema mengi rais, lakini hata juzi tulisikia ati ukipanda miti utakuwa ukilipwa na serikali. Tumepanda miti tujalipwa. Ile pesa ulituachia wazazi wetu ya uzeeni wanalia. Wale wamedanganywa sana ni Gen Z. Gen Z wamedanganywa, walipelekwa Nyayo Stadium wakaambiwa kuna QR code ya university ya bure, hawajaisoma. Wamedanganywa mambo mengi. Wameambiwa kwamba university kuwa bure, kazi za nje zimepatikana, hawajaenda. Gen Z wamedanganywa kwamba ati tuna manufacture simu na kompyuta katika taifa letu. Haya uongo yote imekuwa mingi. Sasa mimi wakati nilikuwa natembea nilitumwa mambo manne, ninamaliza. Nilitumwa mambo manne tu na haraka haraka. La kwanza niliambiwa nikuje nikuambie na mabishopu, na mapasta, na marafiki. Wakaniambia nikuambie kwamba wanakupenda sana. Sana. Ati na hiyo upendo you love us back. Watu wameniambia wanakupenda sana. Kama taifa, kama jamii zote tunakupenda. Jambo la pili ni mambo manne namaliza. Jambo la pili wakaniambia kwamba nikuje nikuambie walikusikiza kidogo, lakini ile uongo ilikuwa tamu zaidi. Ulisema ilikuwa tamu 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 tukakula. Wamesema utusamehe wale tulikosea, usiweke kwa roho, ni ujinga wetu ulikataa tukusikize. Kwa hivyo ameniambia kwamba usibebe hiyo uzito, tulikosea kukataa kukusikiza. Ya tatu wakaniambia kwamba kwa sababu Mungu amekupa neema nyingi sana, rais mstaafu, you are an international negotiator of peace and reconciliation. Wameniambia kwa sababu ulitupatia Daktari Matiang'i rafiki yangu, amekuwa ndugu yangu sasa sana. Yeye na wale wengine uwashikanishe, tutengeneze taifa letu. Wameniambia uko na nguvu za kuwaeka chini, na ile miaka uko nayo manjĩrire atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ, ũthiĩ wĩre ithe wa Ngina aikarie andũ aya thĩ maiguane nĩgetha tũthondeke bũrũri witũ. Ithe wa Ngina nĩ gũkĩremwo nĩ hau. Ya mwisho nimemaliza, wakaniambia kwamba kwa sababu kuna mambo mengi yanayotendeka katika taifa letu, Uliongea sana last time na ulikuwa na parable nyingi. Maranjĩrire ti akwaria na thiomi na thimo rĩu aria macararũkũ andũ maigue nĩ atĩa ũrenda. Kama mbaya mbaya, kama mzuri mzuri, kama tumedanganya. Maraugire thimo nĩ njega no nĩ waria nyingĩ, rita rĩrĩ ndũkarie thiomi, ũtwĩre ma ũrĩa kũhana na liwe liwalo, kwani iko nini rais? Tuko pamoja Jubilee, tuko pamoja.
Thank you. Tumpe makofi mazuri Reverend. Unajua kuna mambo tu yatatajwa na mchungaji. Asante sana. Your Excellency the fourth President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, party leader wa Jubilee, Deputy Party Leader wetu Mheshimiwa Fred Matiang'i, Deputy Party Leader Mheshimiwa Jeremiah Kioni, SG wetu Mheshimiwa Ole Kenta na NEC yote ambao wamefika siku ya leo na viongozi wengine wote. Tachukua nafasi hii ni washukuru kwa ajili ya kufika na njoke ndimurie andu a Kiambu nĩ mwamũkĩra mũthamaki witũ na gĩkeno. Jubilee oye! Wacha nione watu kutoka Limuru, watu kutoka Rari, munasimama mnachangamka, watu kutoka Rari. Wacha tuone delegate wetu kutoka Kiambaa. Wow! Wacha tuone delegate wetu kutoka Githunguri. Delegate wetu kutoka Kikuyu. Jamani Kikuyu. Haya, kutoka Kabete. Kutoka Kiambu, mahali tulipo Kiambu, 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 Kiambu. Ey, ay, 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 ay. Alafu kutoka Juja, watu kutoka Juja, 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 Juja. Watu wetu kutoka Ruiru, watu wetu kutoka Thika, Thika, asante sana. Alafu Mheshimiwa Rais, tuone watu kutoka Gatundu North. Wazi wazi Gatundu North. Alafu sasa watu kutoka Gatundu South, Gatundu South mweko. Jameni, wapi makofi sasa ya Kiambu yote kwa Mheshimiwa Rais? Mwisho, Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu, ndiposa niwarike chairman wetu wa Kiambu. Kuna watu ambao wanakupenda sana. Unajua mchungaji pia amesema mengi na mimi nitasema kama elder. Kuna watu walisema waliachwa kwa mataa, wanaitwa masingle mothers. Na wamejaa hapa. Masingo, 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 masingle mothers. Haya, single mothers, dadi amekuja, dadi yako hapa. Wapi makofi ya dadi? Thank you so much. Pia Your Excellency, tuko na viongozi wengi aspirant watatajwa na chairman. Mniruhusu kwa sasa niweze kumleta chairman wetu wa chama cha Jubilee Kiambu County, Mheshimiwa Senator George Mara aweze kutupeleka na program kama jinsi ambavyo imepangwa. Wapi makofi ya Senator Mara? Senator Mara akikuja atatuelekeza kwa hiyo ratiba ingine. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana Senator Mara.
Nĩgũka njũkĩte gwaku.
Thank you. Tumpe makofi mazuri Reverend. Unajua kuna mambo tu yatatajwa na mchungaji. Asante sana. Your Excellency the fourth President of the Republic of Kenya.
Wa Kiambu. Chukue fursa hii kwa niaba ya watu wa Kiambu kukualika wewe na kusema asanti kiongozi wetu, umepata nafasi ya kufika hapa kuwa nasi leo. Na ni ya kwamba hii labda ndio mara yako ya kwanza kurudi Kiambu kirasmi tangu ustaafu.
Tumekupata hapa na kule ukiwa shughuli zako za kibinafsi, but I want to believe that, Your Excellency, this is the first time that you're engaging with the people of Kiambu in an official capacity. Na karibu sana. Uniruhusu, Your Excellency, niwatambue viongozi wetu. Tunaye kiongozi wetu ambaye ndiyo Deputy Party Leader wetu, Bwana Daktari Fred Matiang'i. Watu wa Kiambu, nduru na vigelegele ya Daktari Matiang'i. Na nikushukuru kiongozi wetu sababu ya kutupatia daktari. Sisi tumemwona, tumemsikia na tumemjua. Na kweli kama ulivyotuarifu wakati ulikuwa kwa NDC na pale Murang'a, huyu ni kiongozi, hakuna shaka, huyu ni kiongozi. Ino ni njamba ya wira. Kwa ruhusa yako pia niwatambue viongozi ambao wako hapa. Tuna viongozi wa chama chetu akiwemo Bwana Kioni, kuna Daktari Manji, kuna chairman wetu wa chama na kuna wale wote ambao wako hapa. Kuna secretary general wetu yuko hapa, ED wetu yuko hapa, kuna deputy secretary general wetu yuko hapa na kuna deputy executive director na viongozi wengi wengi wengi. Kuna wale ambao wamekalia viti katika cheo mbalimbali, kuna wale ambao walikuwa wamekalia hapo awali na pia kuna wale ambao watakalia. Wote na watambua. Kwa sababu ya muda, munikubalishe niendelee na ratiba ya leo. Mheshimiwa Rais, mkutano wa leo ni wako wewe kukutana na delegates wa Kiambu. Sisi kama madelegates tumekaa hapa nyuma yako, lakini hasa kiongozi, tumekugoja kwa muda mrefu sana, na tunashukuru Mungu kwamba umepata nafasi ya kuja kujiunga nasi kama delegates, in particular wa Kiambu. The purpose for today's meeting, as I say, is for our party leader to engage with us. And allow me, delegates, just to tell you a little bit about Kiambu Jubilee. Sisi tangu miaka 4 iliyopita, since 2022, sisi tukiwa katika uongozi wa Jubilee, tulisema chama chetu in whatever way or form tutaendelea na tutakaa Jubilee, tukujenga Jubilee mpaka wakati takofika wewe uje utupatie mwelekeo. Na kwa wakati huu nataka kusema tumepata usaidizi mkubwa sana kutoka kwa our deputy leader ambaye pia ni mgombea kiti cha urais 2027, na tuna imani kwamba pawepo majaliwa ya Mungu atakuwa the sixth president of the Republic of Kenya, Dr. Matiang'i. Ametushikilia na sisi kama watu wa Kiambu tumepata nafasi ya kuingia mashinani, kuongea na watu wetu, kufanya usajili, na hivi juzi yeye wakiwa na viongozi wetu katika ofisi yetu walitupatia pesa na tukafungua ofisi kidogo pale Kiambu Town. Inaweza onekana kama ni ofisi ndogo, lakini in terms of optics, Kiambu Jubilee has registered its presence. Ametuambia kwamba as we move on ataongea na viongozi wetu wa chama, SG wetu, ED wetu, na watatupatia pesa ili tujenge Jubilee Center hivi karibuni. Na tunatumaini kwamba utapata nafasi mkiwa pamoja na kiongozi wetu DPL uje utufungulie hiyo ofisi. Kwa wakati huu ile kazi tunayofanya muhimu sana, kwanza ni kusajili watu, kueneza na ku make sure chama chetu imejulikana na ina watu wafuasi ambao wamekubali kwamba 2027 Watafanya kazi kadri iwezekanavyo ili kiongozi wetu DPL wetu Dr. Fred Matiang'i apate nafasi kuchaguliwa kama kiongozi wetu, the sixth president of the Republic of Kenya.